Yeah, karibu sana. Tunaendelea kujifunza na OJ'S TV channel yetu ya YouTube. Kabla huja subscribe basi tunakuomba tuweze kusubscribe ili pindi ambapo tunapandisha video mpya uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa ili uendelee kupata elimu hii. Nashukuru wadau kwa pongezi zenu, nashukuru kwa kunitia moyo. Ni katika kubadilishana tu elimu. Hakuna mtu ambaye anajua mpaka mwisho, na hata mimi nahitaji kuendelea kujifunza. Na mtu yeyote kama unajisikia una jambo ambalo ungependa kuja kushare ili Watanzania waweze kunufaika na kile kitu ambacho kinachohusu swala la uigizaji, basi usisite kuwasiliana na sisi na tutakukaribisha kwenye studio zetu, tutakukaa, tutazungumza ili pia tuweze kusaidiana. Mimi peke yangu siwezi, lakini naamini wapo wengi, Watanzania wengi wenye elimu ya uigizaji. Kuna madirector, kuna wapiga picha, kuna baadhi ya watu pia wamecomment na kuuliza kama vipi kuhusu somo la kudirect, directing ikoje, vipi kuhusu swala la upigaji picha wa filamu, vipi kuhusu editing. Hayo yote wataalamu wapo na watakuja. Ndio maana kwanza tumeanza kwanza na swala la uigizaji. Sasa baada ya hapo ndipo tutaenda kwenye swala la directing pamoja na upigaji na kufanya cinematography. Ni vitu ambavyo kidogo tungetamani kwamba viende kwa wakati mmoja. Alafu baadaye tutajifunza pia screen, I mean script writing. Ni vitu ambavyo tunatakiwa tuweze kuvijua at least ili tupige hatua kwenda sehemu nyingine. Sasa siku ya leo kama nilivyowahi kusema ni kumalizia zile hisia mbili kati ya zile nne ambazo zinachukua nafasi kubwa katika suala la uigizaji. Tulishazungumzia kipindi kilichopita, tulizungumzia hasira pamoja na furaha. Kwa hiyo siku ya leo tutazungumzia hofu pamoja na huzuni. Hebu tafakari kidogo kwamba hofu, unaposikia hofu unaelewa nini? Hofu unaelewa nini? Ni neno ambalo tunalitumia kawaida. Na unajua hivi vitu kuvielewa au kuvisikia ni rahisi mtu kuelewa kwamba hofu. Lakini ukiambiwa hebu kuwa na hofu, tatizo huwa linaanzia hapo. Ni vitu ambavyo sio kwamba viko hatujawahi kuviona. Sasa vitu vingine bwana kasema itafika wakati tutajifunza kwa live session, kwamba nitakuwa na baadhi ya wanafunzi nawaambia okay, hofu, hebu cheza, hebu fanya kama una hofu. Hofu ni ile hali ya inatokana na kuogopa. Mtu yote ambaye anaogopa anakuwa na hofu. Kwa hiyo kuogopa ndani yake ndio kunakuwa kuna hofu. Mbona ana hofu? Kuna hofu, kuna wasiwasi. Hivi vitu vinachanganya sana. Yaani ndio maana kwamba kwenye kuigiza kuna ni hivi vitu kuvitofautisha, wasiwasi, hofu, sometimes inakuwa ni ngumu. Lakini kwenye kucheza, unapocheza kiwango cha hofu, kiwango cha wasiwasi, inawezekana wasiwasi ikawa na kiwango fulani cha hofu, alafu kwenye hofu labda wasiwasi umekuwa imezidi. Umewahi kuona mtoto mdogo au wewe mwenyewe inawezekana umewahi kwenda kupima malaria. Kuna ule wakati ambapo ndo umeshampa kidole dokta sasa anataka kile kisindano kile. Hivi ile huwa ni mtu pale mtu ana hofu, huwa ana wasiwasi au ni uoga? Au umeshaenda kupima ukimwi, uko pale kwenye benchi unasubiria matokeo, alafu dokta huyo anatoka nje. Huwa tunakuwa tuna nini? Tuna hofu, tuna wasiwasi, au tunafanyaje? Hivi simba ni mnyama ambaye tunamuogopa au tunamhofia au tunakuwa na wasiwasi naye? Hivi ndo ili ujue hivi vitu lazima uweze kutoa mifano. Sehemu gani panahitajika hofu, sehemu gani panahitajika wasiwasi, sehemu gani uoga. Naamini uoga ndio seme mama, yaani uoga ndio hubeba hofu na wasiwasi. Mtu akiwa Muoga, anaogopa, atakuwa na wasiwasi na kitu. Kwa mfano, mtu ameiba, alafu mama kamuuliza, hela yangu imeenda wapi? Atakuwa na wasiwasi au atakuwa na hofu. Hapo sana sana ile tunaita atakuwa na hofu. Hofu. Wasiwasi huwa ni nzuri zaidi pale umetenda jambo, unapomaliza kutenda jambo kuna mtu akafika pale. Sasa unabaki una wasiwasi, kaniona au hajaniona? Kwa hiyo the way ambavyo uta react ukiwa na wasiwasi, either umeonwa au hajakuona, amekugundua. Ni ile hali ambapo unatenda jambo ambalo unamaliza kulitenda mtu anafika. Unakuwa na maswali ya una wasiwasi. Lakini hofu ni kitu ambacho tunaanza kukuona nacho, unatarajia kitu, majibu, au unatarajia mtu kukuambia jambo. Kwa wakati unapokisubiria kile kitu ndio unakuwa na hofu. Nataka niende kwa Bwana Ima, unajua kuna hela yake bwana, nilimdhulumu, lakini namhofia, yani na hofu sijata. Huyu mtu sema naenda kwa Ima na wasiwasi, una wasiwasi gani? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukizungumzia hofu kwa namna kuielezea, nimejaribu tu kuwepo kwenye mifano sehemu gani ambapo ndo tunapata picha ya hofu na wapi wasiwasi. Kwa hiyo hofu ni ile hali ya kutokuwa na amani. Unakosa ile amani, hofu. Unakosa ile kutokosa, unapokosa amani yako ya kawaida unaelekea kuwa na hofu. Umekaa lakini una hofu. Huna amani, una hofu. Kwa nini? Kuna kitu kimetendeka, unasubiria outcome yake, unasubiria mrejesho wa kile ulichokitenda. Kwa unabaki kuwa na hofu. Nafikiri hapo tutakuwa tumeelewana. Sasa hisia nyingine alisema kwamba ni huzuni. Huzuni. Watu wengi tumekuwa tukihuzunika au tunahuzunishwa. Mtu kaachwa na mpenzi wake anahuzunika. Amefiwa anahuzunika. Amefeli mitihani anahuzunika. Kwa sasa hofu, oh, no, I mean, huzuni. Huzuni ni mtu ambaye ana maumivu. Huzuni, ndani ya huzuni kunakuwa kuna maumivu, kwa sababu kinacholeta huzuni huwa ni maumivu, tofauti na hofu. Kwa hiyo huzuni ni ile hali ya kuwa na maumivu ya kitu fulani. Maumivu yakiwa makubwa zaidi, mtu anatoka kwenye huzuni anaenda kwenye kulia. Kwa unakuta mtu tu amehuzunika tu, na maybe sign zake sometimes unakuta mtu amejishika shavu, amekuwa mpole, yani ana huzuni, ana maumivu fulani yanamsumbua, yanamfanya anakosa amani, anabaki anahuzunika. Ukitaka kujifunza zaidi na kuelewa hofu na huzuni, jaribu kukuta na watu ambao wamefiwa. Mkute mtu ambaye amefiwa na mtu wa karibu, akiwa halii, utaona huzuni. Chukua ile, unapopewa sini, chukua huzuni ile ya mtu ambaye umemuona, tumia ile ndio huzuni. Au mtu mwenye hofu, tafuta mtu ambaye anahofia jambo fulani, ameenda kuchoma sindano au ndo anachoma sindano, ana ule uoga, ile hofu. Nafikiri tutakuwa tumeelewana. Ila kwa zaidi zaidi hapa peke yake kwa kuelezea haitoshi. Pata muda wako, fuatilia ili uweze kujua zaidi kuhusu hayo. Kumbuka tu kwamba tulikuwa tunamalizia hisia kati ya hisia nne muhimu sana katika uigizaji, ambao tulisema kuna hasira, kuna furaha, hofu pamoja na huzuni. Hisia nne muhimu sana. Endelea kujifunza kwa kufanya tafiti zako katika jamii inayokuzunguka. Basi tuendelee jamani kucomment, kwa kuleta maswali, kwa kuomba kushiriki kwenye vipindi vyetu, ili ulichonacho kisaidie Watanzania wengine, ili basi tuweze kuendelea. Nimepromise kwamba elimu ya vitu vingine vitakuja, matawi mengine yako mengi sana.
Kwa hiyo kwa leo naomba tuweze kuishia hapo, tutakuja kuendelea na somo jingine. Sijui ni somo lipi, kwa makini pamoja na OJ'S TV. Asante sana.